Umetuleta huko ili tufanyeje? Ona sasa hivi wenzetu wanapotea, hatujui wako wapi. Tumekuja wangapi huko? Na sasa hivi tuko wangapi? Wewe kiongozi, kwa nini unaruhusu haya yote? Wewe ndio unatakiwa tusimamie sisi. Kumbuka kuna watu wanatutegemea. Leo hii tunapopotea msituni inakuwaje? Alafu hauna cha kujibu, hauna cha kunijibu.
Alafu wewe nisikilize. Hayo machozi yako hayasaidii kuwarudisha watu ambao ni walopotea. Sawa? Kulia si sababu. Alafu mimi sihusiki na chochote kile. Naomba unielewe.
Unajua kila kitu, unajua umetuleta ili tufe. Wewe sasa nakwambia mimi ninachoomba nitoke tu salama kwenye huu msitu. Sitaki baya lote linikute. Utajua wewe mwenyewe unafanya nini ili mimi nitoke. Nakwambia.
Light. Mnisikilize kwa umakini.
Hapa cha kufanya, tuangalie ni jinsi gani tunatoka kwenye huu msitu. Hamna haja ya kulaumiana.
Hebu subiri kwanza. Alvin ni na Joshua ni wako wapi?
Tena.
Alikuwa nyuma na yule pale.
Nilikuwa nao huku nyuma.
Ndiyo, sasa wako wapi?
Sasa wewe ni kiongozi. Unatuuliza sisi wako wapi tuseme nini? Unataka jibu gani? Eti wako wapi? Wewe si ndio unatakiwa kulinda watu wako? Alafu wewe ndio ulisema kwamba kuna location nzuri. Maswala yako wapi jiulize mwenyewe.
Wewe usinipande kichwani sawa? Wewe.
Nini? Muone kwanza.
Bwana mimi nimechoka.
Nimechoka alafu wewe. Usinitangulize mbele.
Sasa mtu toka jana watu hatujala, bado tunakula tena.
Hebu nenda naye. Ivy! Ivy!
Joshua!
Alvin! Alvin!
Joshua!
Alvin!
Pita huko. Hebu angalieni huko. Angalia huko karibia mchoka nini na wewe?
Joshua!
Ivy! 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 Joshua!
Nisikize kwa makini. Hii sehemu si salama kabisa. Kwa macho yangu mawili nimeona kiumbe cha ajabu.
Wewe wapi sasa?
Nisikize. Achana na wenzetu, tuondoke.
Mzee wa location.
Ndio baba.
Noma.
Sasa Mwalami alivyonitumia zile picha. Baba. Oya msitu kweli baba. Yaani kama ndo mnashuti movie ya kijijini. Oya wewe. Kwa ile story ulivyonihadisia, nyinyi kule panawafaa sana.
Baba.
Sasa cha kufanya mimi nifuate tena Mwalami, nichukue namba za mwenyeji wa kule ambaye yeye atawapokeni ninyi.
Hilo nalo neno sasa.
Sawa. Nyinyi ratiba yenu mnaenda lini? Mnaingia lini kule?
Sio lini. Yaani sisi kesho.
Ah.
Yaani mimi utavonipatia tu namba. Yaani kesho tu sisi tupo huko. Baba.
Oya mko serious?
Hatuelewi watu wanameza viroba tu kambini huko. Lazima ugali wakautoe sasa.
Au sio? Sawa. Mwanangu kule unyama na mimi mwenyewe sina muda sana, nitakuja na wasanii wangu kule tushoot. Nimepapenda sana.
Sawa.
Kwanza yani vijumba vya kule, vijumba vya udongo. Hapa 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 hapa. Yaani mkishuti hapa, mnashuti na hapa, mnashuti na hapa, mnashuti na hapa. Yaani hamsumbuki kutoka kwenda mbali. Ni karibu karibu tu mwanangu.
Sasa.
Kwa hiyo cha kufanya mimi niongee na Mwalami anipe namba ya mwenyeji tu wa kule.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Na vipi
Lakini unanihakikishia eneo liko fresh kabisa.
kule kuzuri?
Usalama upo.
Yaani kule usalama 100%, hamna ujinga ujinga. Alafu kule masuala ya kishirikina hamna.
Kweli?
Si mambo ya uchawi uchawi si nini na nini.
Umeona mwanao?
Oya baba, nakumbuka ile location tulienda kwa kule Kibaigwa.
Umeona Kibaigwa kule? Baba naogopa, baba naogopa. Mimi muoga mzee wangu.
Bwana, kule mwanangu mambo ya Kiswahili hakuna.
Sasa umeona kule hatujadumu tu mwanangu.
Kule hamna mambo ya Kiswahili. Kule hamna mambo ya Kiswahili. Yaani kupo fresh.
Kama hivyo basi fresh.
Location unyama.
Yaani kama hivyo fresh.
Oya, hatari. Na maji ya kule mwanangu matamu baba. Maji ya kisima.
Meupe kama maziwa.
Oya, kwanza kule una gharama ya maji, una gharama ya kuni.
Ai.
Yaani wewe gharama kule ni kodi nyumba, afu kodi nyumba ni rahisi sana. Nyumba nzima unaweza mkaambia mlipe 60,000.
Bei gani?
Nyumba nzima.
Nyumba nzima 60,000.
Si nyumba za udongo tu kule.
Ah, mwanangu huko unaweka kambi hata mwaka.
Maji bwelele, maji ya kisima. Kwa hiyo wanangu kule nyinyi mmepata.
Sasa
Na mimi sina muda mrefu, nitakuja na wasanii wangu huko.
basi vizuri sana mwanangu. Yaani itakopo hivi yani fresh.
Mimi naingia mwanangu. Nyinyi tangulieni, anzeni kushuti. Haitofika hata wiki mbili mimi nakuja na wasanii wangu, tunaendeleza gurudumu.
Basi ndugu yangu, haina noma. Haina no? Haina noma.
Haina noma. Sasa mimi basi ngoja ninge mtaani basi mwanangu, au sio?
Ndugu yangu, simu kwa simu. Simu ziite mwanangu.
Usiwaze. Usiwaze.
Kaka, simu ziite. Simu ziite mwanangu.
Usiwaze mwanangu. Oya.
Aha, vipi mwanangu?
Namba hizi hapa mwanangu.
Kweli.
Kwa hiyo jamaa ndo engineer wa kule.
Oh, kule nikimcheki fresh.
Yaani nyinyi mkifika tu kule, mkimcheki huyo hapo ndo mwenyeji wenu, sawa?
Ya Mwalami anaitwa. Eh?
Ah. Mwalami si ndo alofanya mipango ya location? Huyu anaitwa Kulia Boy.
Ah. Kulia boy.
Yaani kule ndo engineer.
Kwa hiyo huyu nikimpata fresh.
Yaani wewe unyama yani, yaani unyama.
Basi ndugu yangu,
Na nimemuelekeza kwamba wanangu wanakuja kushuti.
hilo limeisha, hilo limeisha.
Umeelewa? Ila mkienda msiharibu sasa. Si unajua vijijini kule.
Haiwezi kawa hivyo mwanangu.
Ah, ngoja basi, yeye kaniambia oya, kama wanakuja waje na adabu, sio wanakuja huko wanakuja kuchukua wake za watu si nini, kwa sababu kuna wasanii walishai kwendaga kule kushuti, mwisho wa siku kati ya mimba. Mimi anakwambia hivyo.
Ah. Kweli mwanangu?
Oh, wake za watu. Kama mnaenda nendeni kwa adabu. Na hao mabinti mtakaoenda nao huko, uvaaji wao wavae vizuri. Unajua kila sehemu ina mila na desturi yake. Sawa? Kwa hiyo aloniambia kuzingatia ni hayo mawili. Heshima ndio kitu cha msingi, sawa?
Sasa. Sasa.
Niambie mzee wangu vipi?
Ah, ndugu yangu mimi kama nishapata namba hizi hapa haina shida. Mimi nitamcheki Kulia boy, baadaye nikiweka msalio nitaongea naye sisi kesho asubuhi mwanangu.
Ah, mnaingia kesho asubuhi.
Ah, mwanangu tuchelewe mwanangu, viroba watu wanamaliza tu.
Mna gazabu?
Gazabu afu akaunti zenyewe ndio hivyo hivyo tunabembeleza.
Sasa fanya kitu kimoja. Nifusie hata miteni, unajua?
Ah, wewe tena shakujua tena mkono mtupu wa ulambu mimi najiongeza.
Nifusie hata miteni, si unajua? Hata miteni. Kwanza swala lako la kuoa limefikia wapi?
Ah, mwanangu kwa kazi hizi nioe sikisima.
Si nilio tu mwanangu.
Yaani unamuoa mke afu kila siku unaenda kambini.
Kila siku kambini, kwanza mwanamke gani atavumilia kukaa na wewe mwanangu? Kwanza haiwezekani.
Wewe ukienda kambi wauni wanaishi.
Wauni wana Hiyo jau hiyo. Hiyo mwanangu
Oya, cha msingi mwanangu heshima yani.
Ila Kwa hicho ulichoniambia ni kweli, ni sahihi kwa sababu ule ni mji wa watu.
Yaani mnapoenda heshima. Ndio.
Kwa hiyo kama ni mji ni wa watu, ya kuzingatia ni desturi ya pale tutokuta katika ule mji.
Yeah.
Hilo ndugu yangu hilo ni yuko fresh kabisa.
Yuko fresh, eh?
Na nitazingatia hilo ndugu yangu, nahakikishia.
Unyama basi mwanangu.
Ndugu yangu nimekuelewa, hiyo 10,000 usijali. Kabla ya kuondoka nitapitisha.
Imeisha, Imeisha.
Au vipi? Usiwaze mkono mtupu au lambu baba. Au vipi? Mimi nikuache basi mzee mwenzangu.
Haina noma mzee.
Au vipi? Nakubali sana mwanangu.
Mimi nakubali.
Asante sana.
Baridi. Mzee wako dundika.